Alikataa mimba, hatimaye mtoto amekua, anapata kazi ya ndani kwenye nyumba yake. Anapendwa na kijana wake kwa siri, aliyetoka masomoni bila kujua kwa wao ni ndugu. Je, nini hatima yao?
Lulu ni msichana mdogo aliyekatiza masomo kwa sababu ya umasikini. Anapata kazi hotelini kama mhudumu wa chakula.
Lulu anaingia akiwa amevaa sare ya kazi. Anaonekana mnyenyekevu lakini mwenye uchovu wa maisha.
Lulu, hakikisha meza zote ziko safi leo, tuna wageni muhimu.
Ndiyo bwana meneja, nitahakikisha.
Anaanza kupangilia meza kwa makini.
Mlango unafunguka. Kijana mmoja smart mwenye confidence, Kelvin anaingia.
Excuse me, unaweza kunisaidia?
Ndiyo, karibu. Unahitaji nini?
Nataka chakula kizuri, lakini pia huduma nzuri.
Tutakuhudumia vizuri.
Lulu anahudumia Kelvin. Kila anaporudi mezani, Kelvin anazidisha mazungumzo. Unaitwa nani?
Lulu.
Jina zuri linaendana na wewe.
Lulu anatabasamu kidogo, ni nadra kwake kusifiwa.
Usiku umeingia. Lulu anamaliza kazi, anatoka nje ya hoteli akiwa amechoka. Kelvin anasimama karibu na gari lake.
Lulu! Wewe bado upo?
Nilikuwa nakusubiri. Naweza kukupeleka nyumbani? Wako ndani ya gari, muziki wa polepole unacheza. Unajua kuna kitu tofauti kwako.
Tofauti gani?
Hujajaa kiburi kama wengine.
Lulu ananyamaza, maneno yanamgusa.
Siku chache baadaye,
Usijali, niko hapa.
Lulu anaonekana kusita kidogo, lakini hisia na mazingira vinamshinda.
Asubuhi inayofuata,
Mwanga wa jua unaingia dirishani. Lulu anaamka polepole, anageuka. Kelvin hayupo. Anakuta pesa mezani na note ndogo.
Uso wa Lulu unabadilika, mchanganyiko wa huzuni, aibu na mshangao.
Wakati mwingine kile unachodhani ni mwanzo wa mapenzi huwa mwanzo wa maumivu.
Wiki chache baadaye, Lulu yuko chumbani kwake, anashika tumbo lake, anaonekana mwenye mawazo mengi.
Haiwezekani.
Lulu amekaa kitandani, ameshika kipimo cha ujauzito mikononi.
Hapana, hii haiwezekani.
Lulu anakimbia akiwa na simu mkononi, anatafuta namba ya Kelvin.
Kelvin!
Hello?
Kelvin, ni mimi Lulu.
Oh, Lulu, kuna nini?
Nahitaji kukuona, ni muhimu sana.
Sasa sema, kuna nini hadi ukaonekana hivyo?
Nina mimba.
Mimba unamaanisha nini?
Ni yako.
Hapana, hiyo haiwezekani.
Tulikuwa pamoja usiku ule.
Mara moja tu. Lulu, tafadhali usijaribu kunipangia maisha yangu.
Sina mtu mwingine, wewe ndiye pekee.
Sikiliza, hii siyo yangu. Tafuta mtu mwingine wa kumdanganya na usinipigie tena.
Lulu amebaki peke yake mezani, machozi yanamtoka, watu wanampita, hakuna anayejali.
Siku chache baadaye, Lulu anafanya kazi lakini anaonekana dhaifu. Anahisi kizunguzungu, anashika meza.
Hey, uko sawa? Lulu aliitwa ofisi ya meneja. Tumesikia hali yako. Hatuwezi kuwa na wafanyakazi wenye matatizo kama haya.
Tafadhali naomba kazi hii, sina pa kwenda.
Ulichelewa kufikiria hilo. Umefukuzwa kazi kuanzia leo. Nje ya hoteli jioni, Lulu anatoka na begi dogo, anasimama, anaangalia jengo lile lile lililokuwa tumaini lake.
Chumba chake ni kimya. Anakaa chini, anaweka mikono tumboni.
Sijui nitakulea vipi, lakini sitokuacha.
Lulu amelala, macho yake yako wazi, hawezi kulala.
Je, Lulu ataishi vipi bila kazi? Dondosha comment, tukutane sehemu ya pili. Chao.